Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Wanafunzi wapendwa, karibuni tena katika kikao chetu hiki cha majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, majina yale mazuri tuliyotaja na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa katika muhula uliotangulia ama wakati uliopita tulizungumzia kuhusu aya ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituelezea katika Qur'ani ya kwamba ako na majina mazuri, walillahi alasmaul husna. Tukazungumzia majina mazuri ya Allah ambayo kwamba ameyasifu na ametuamrisha tumuombe kupitia majina yale. Sasa katika halaka ya leo tunazungumzia kuishi pamoja na Allah na majina yake na sifa zake, yaani kuishi na haya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hizi sifa. Katika majina ambayo kwamba tulikuwa tumetaja, na leo tutaangazia kama majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake kama 25 au 28. Katika yale ambayo kwamba tulikuwa tumezungumzia, nilisema mtu jina la Allah kulijua maana yake itakufanya wewe uone umuhimu ama utambue umuhimu na uzuri wa jina kama lile. Na kitu chochote unapokijua tafsiri basi inakuwa ni vizuri zaidi. Naam. Kwa hivyo tunaanza katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina ambalo kwamba ni la Rahman, kisha na jina la Rahim. Maana hadhaini al-ismain, bimaana Ar-Rahman Ar-Rahim, ay wa huwa kathiru rahma, bimaana majina haya ni majina ambayo kwamba onyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rahma kwa waja wake, na kuonyesha kwamba Subhanahu wa Ta'ala ana rahma na huruma sana, na ni mwingi wa huruma, kurehemu waja wake na huruma zake ahurumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kataba ala nafsihi rahma. Allah ameandika, amejiandikia yeye mwenyewe katika nafsi yake rahma, ya kwamba mimi niko na rahma, niko na huruma na waja wangu. Kwa hivyo wewe wakati unapotaja jina la Allah Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, wataka Allah akuhurumie, akuonee huruma. Pengine uko kwenye dhiki, uko kwenye matatizo, uko kwenye shida. Sasa ukawa unakithirisha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuamrisha. Unakariri jina ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, wamsifu na zile sifa ambazo kwamba za dhati, na wamwita na majina ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hivyo hapa bila shaka panapo na majaliwa ya Allah atakunusuru ama atakusaidia kwa ile shida ambayo kwamba uko wewe ndani yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ni mrehemevu sana, ni mwingi wa rahma, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudus, inna Allaha bimana kataba kitaban fahuwa indahu fawqa sab'i samawat inna rahmati ghalabat ghadabi. Allah ameshaandika ya kwamba tambueni na mjue waja wangu, hakika rahma zangu, upole wangu, bimana rahma zangu, huruma zangu kwenu nyinyi zimefunika hasira zangu. Maana hii ni nini? Ni kwamba unapoenda mkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo umemuudhi, umemghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ako na ghadhabu juu yako, ana hasira juu yako, umemwasi. Lakini unaporudi kwake ukamwomba msamaha, Na ukamnyenyekea ukamwita na majina kama haya, basi kwa kuwa hasira zake zimefunikwa na rahma zake na huruma zake, Allah subhanahu wa ta'ala hukuhurumia mja wake wewe, na akawa ni mwenye kukuondolea yale ambayo kwamba ulikuwa muomba. Kwa hivyo hii ni kwamba kwa sababu mnajua nyinyi ya kwamba mwanadamu unapoenda kumuudhi saa nyingine yachukua muda sana kwa kuwa wewe akusamehe, akusikize yale yako ambayo kwamba wasema mpaka awe amekusamehe, yaweza kuchukua muda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ni Rahman na ni Rahim, basi na anapenda kuwahurumia na kuwarehemu waja wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala hachukui muda kwa kumsamehe mja wake anapotubia. Wakati unapoenda kutubia kwa Allah, unapomuita na majina kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala anakuitikia na anakujibu, na minthama unaingia katika rahma zake. Waqala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, Allah sema tambueni na mjue ya kwamba hakika rahma zangu, upole wangu mimi, hizi sifa hizi ziko karibu sana. Rahma zangu ziko karibu na nani? Na watu wema. Watu wema wanaomtambua Allah, wanaomcha Allah, wanaomwogopa Allah. Allah sema hawa wako karibu sana na rahma zangu, ni watu wazuri manake. Waqala subhanahu wa ta'ala bimaana wa rahmati wasi'at kulla shay, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma zangu ziko zimefunika kila kitu. Lakini pamoja na kuwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala zimefunika kila kitu, kila kitu kilichoko katika ardhi kinapatikana mbinguni, ardhini, ndani ya ardhi, juu ya ardhi, ndani ya mbingu, juu ya mbingu, vyote hivi viko katika rahma za Allah. Wa rahmati wasat kulla shay, bimaana jamii al-ashya, kila kitu kimefunikwa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu ambao kwamba yuwapenda sana, yuwapenda sana, kama rahma zake ziko katika kila kitu, wenye kumwasi, wenye kumtii, wenye kumsikiliza, wasiomsikiliza, wenye kumwogopa, wasiomwogopa, wote wako chini ya rahma za Allah. Lakini asema kuna watu wangu haswa ambao kwamba nawapenda, na hawa ndo wanakaa chini ya kivuli cha rahma zangu sana. Baada ya kuwa ametaja bimaana wasi'at kulla shay amma, bimaana hadhihi alaya huna fihi umum, katika hii aya kuna umum ya kwamba kila kitu, kila kitu na kila mtu, mwanadamu, wanyama, majini, wote wako chini ya rahma za Allah. Jua, mwezi, mbingu, ardhi, maji, malaika, wote viumbe vyote viko chini ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah amevua wale ambao kwamba anataka kuwa rehemu yeye rahimu, akasema fasaaktubuha, rahma zangu hizi mimi nitaziandikia watu khasa, lilladhina yattaquna, kwa wale wachaji Mungu, wayutuna zaka, wenye kumcha Mungu, wenye kumwogopa Allah, na wenye kutoa zaka, walladhina hum biayatina yu'minun, na wenye kuamini aya za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema hawa wenye sifa tatu, fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zaka walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao kwamba wanaamini aya za Allah, wachaji Mungu, watoa zaka, wanaamini aya za Allah. Allah asema hawa nitawaandikia rahma hizi special ama khaswa ziwe ni za kwao. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea katika Qur'ani ya kwamba hii rahma anayandikia waja wake haswa.
Pale aliposema ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi mloamini mtajeni Allah utajo mwingi sana. Waumini hapa ambao kwamba ni wapenzi wa Allah, wenye rahma za Allah, waumini mtajeni Allah utajo mwingi. Wasabihuhu bukratan wa asila, na mtajeni Allah asubuhi na jioni. Asubuhi unafanya adhkari za asubuhi kabla jua halijachomoza, baada alfajiri, na pia unafanya adhkari almasaa, unamsabihi Allah jioni kabla jua halijazama, kwa sababu bimaana dhikri au kumsabihi Allah, adhkari za asubuhi zafanywa kabla jua kuchomoza na za jioni zafanywa kabla jua kuzama. Allah asema wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha, mtaje Allah kabla jua halijachomoza na kabla jua halijazama. Aya hii inatuelezea na inatuonyesha kwamba adhkari sabaha baada min ladun baada salati alfajri ila tului shams, ni baada ya swala ya fajiri mpaka kuchomoza kwa jua. Wa adhkaru almasa min ladun baada salati alasri ila ghurubi shams, ni kuanzia baada ya swala ya asri mpaka kuzama kwa jua. Lakini je, kama mtu ameshughulishwa na shughuli ama ameghafilika kufanya adhkari za asubuhi, hakuweza kufanya zile adhkari kabla jua kuchomoza, jua limechomoza saa 1 saa 2 mfano kwa masaa ya hapa tunayataja, je, afanye adhkari za asubuhi ama asifanye? Maulama amesema kwamba afanye, ameghafilika ama ameshughulishwa, kwa hivyo afanye adhkari za asubuhi hata kama jua limechomoza, aendelee nazo. Na huyu naye baada ya asri, bimaana ameshughulishwa na chenye kumshughulisha ama ameghafilika mpaka jua likazama, je, asifanye dhikri baada al-maghribi? Afanye dhikri. Maulama asema afanye dhikri, lakini vizuri zaidi afanye kabla jua kuchomoza na kabla jua kuzama. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala sema sabihu bukratan wa asila. Kwa nini mumtaje asubuhi na jioni? Allah anaelezea sema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba yeye yuwaswalieni nyinyi wa malaika, bimaana wa malaikatuhu, malaika yeye Allah na malaika wake wanawaswalieni nyinyi. Kwa nini wanawaswalieni? Liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur, wawatoe katika giza mpaka katika nuru. Dhulumati al-kufri ila nuri al-islam wa dhulumati al-jahli ila nuri al-ilm, wawatoe katika giza la kufri mpaka nuru ya Uislamu, mwangaza wa Uislamu, ama watoe katika giza la ujinga hadi bimaana nuru au mwangaza wa ilmu na kutambua mambo. Na swala, kaifa salatullahi alaina au salatu almalaika alaina, swala ya malaika kwetu sisi ni vipi? Malaika wanatuswalia vipi? Salatul malaikati alaina bidua, addu'a bil maghfira, ya kwamba swala ya malaika, maombi malaika wanatuombea, bimaana swala ya malaika kwetu sisi ni maombi, na maombi wanayotuombea ni maghfira, msamaha wa Allah. Allahumma ighfir li fulan, Allahumma ighfir abdaka fulan, Allahumma samih abdaka fulan, bimaana Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allah msamehe, mrehemu. Hii ndo swala ya malaika kwetu sisi, wanatuombea msamaha kwa Allah. Na dua ya malaika mnajua yenye kukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika hawana madhambi, hawamkosei Allah, hawamwasi Allah. Kwa hivyo dua zao zinakuwa ni dua sahihi na ni dua zenye kubalika. Kwa hivyo tunapata dua malaika. Allah atuelezea waumini wanapata dua za malaika, na Allah pia atuswalia. Fa kaifa salatullahi alaina, vipi swala ya Allah kwetu sisi? Bimaana Allahu yaghfir lana, ay bil maghfira, Allah anatusamehe madhambi.
Bimaana swala ya Allah kwetu sisi ni kutusamehe madhambi yetu. Ni nani asiyotaka kusamehewa madhambi? Sote tunataka kusamehewa madhambi, kwa sababu mwenye kusamehewa madhambi atakuwa ameokoka siku ya Kiyama na ataingia peponi. Idhan wa kana bilmu'minina rahima, Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyoelezea, arehemu na awasamehe waja wake, awahurumia waja wake wale waumini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anarehemu ama anasamehe waja wake hawa waumini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama anawahurumia waja wake waumini peke yake. Bimaana wakana bilmu'minina yawm alqiyama rahima yarhamuhum fala yadkhuluna la yadkhuluna an-nar. Na vile vile katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya zimekuja nyingi za kutaja rahma, wahab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah tupe bimaana rahma kutoka kwako, kwa sababu wewe ndo mwenye kupeana rahma kama hizo. Kwa hivyo hizi ni sifa za Allah Rahman Rahim. Vile vile katika Allahu vile vile muhibbun liibadi, Allah anapenda waja wake. Qala ta'ala wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wema. Allah anawapenda watu wema. Kwa hivyo Allah anapenda waja wake. Faida ya kujua wewe kama Allah ana upendo kwako, ya kupelekea nini? Uwe na mahaba na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi, kwa sababu mtu akupendaye wewe haina budi ya kwamba umpende. Yani mtu yakupenda na yule mtu mwenye kukupenda ni mzuri, yani bila shaka wewe utampenda. Walillahi almathalul ala. Yani wewe waambiwe wapendwa na Allah. Laiti kuna bishara kama hizo mpaka sasa. Mtume mfano ako haya kwambie wapendwa na Allah wewe, Allah yuwakupenda, kama alivyokuwa akiletewa habari kinabii Khadija ya kwamba Allah anakusalimia, salamu kutoka kwa Allah, akusalimia Allah. Abashiriwa mwingine ya kwamba wewe unapendwa, uko na sifa ambazo kwamba Allah yazipenda. Inna fika khislatani yuhibbuhum Allah. Mtume amwambia mmoja katika sahaba wake, masahaba zake, anamwambia wewe uko na sifa mbili ambazo kwamba Allah azipenda sifa hizo. Wafikiria wewe unapopendwa tu na mwanadamu wa kawaida, walillahi almathalul ala. Allah subhanahu wa ta'ala mifano ya juu hapigwi mifano na wanadamu, lakini waonaje ambao wapendwa na mtu ambaye kwamba ana mansab, ako na cheo, ana daraja, ni mtu ambaye kwamba yani subhanallah, watu kumfikia hawezi kumfikia, watu kumuona hawezi kumuona, ama ni kwa shida kumfikia mtu kama huyu kwa sababu ya cheo na rank na daraja ambao kwamba ako nayo. Lakini waambiwa yuwakupenda sana na amekupa salamu, pengine hataja kukupa kitu chochote, umeambiwa tu umefikishiwa salamu peke yake, vile utakavyofurahi utafurahi sana. Ah, yuanitambua mimi, yuanijua, amenitaja, mashallah. Na waonaje ambaye na ana zawadi, asema atakutunuka zawadi, zawadi nono. Mwanadamu huyo tu atakutunuka zawadi nono, atakupatia. Amesema yuwakupenda sana, na zaidi ya yote hayo amesema yuwakupenda sana. Allahu akbar! Utahisi vipi ndugu yangu? Yani utakuwa na furaha, pengine hata usilale usiku huo. Sasa vipi? Walillahi almathalul ala, waambie wapendwa na Allah. Sasa je, ndugu yangu, ukijua Allah yawapenda waja wake kisha waumini, wewe waonaje upendo kama ule? Wajihisi vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Si unajiona ni mtu muhimu sana? Na kweli wewe ni mtu muhimu, japo sahi hujui maskini. Allah ambaye kwamba amekuandalia kwa sababu ya kupenda, lakini uwe na shuur, uwe na hisia ya kwamba mimi Allah madamu yuwapenda waja wake na mimi ni katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuwanipenda na imani Allah yuwanipenda. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah apenda waja wake ambao kwamba ni wema. Wajaa fil hadith, na imekuja katika hadithi Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaahu au liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Yoyote yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote mwenye kupenda kukutana na Allah, basi Allah na yeye yuwapenda akutane na mja wake kama huyu. Yani bimaana mja kama huyu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda Mola wake, muumba wake, na ndio maana ataka kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, na hana hofu yoyote, ana imani thabiti na yaqini ya kwamba insha Allah, panapo na majaliwa ya Allah, yeye kwake Allah ni mwema na ni mtu mzuri kwa Allah. Ajitahidi kadiri ya uwezo wake katika ibada na katika mambo yake yote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anapenda mja kama huyu akutane naye. Wa man kariha liqa Allah, na yoyote ambaye kwamba atachukia, yeye abghadha liqa Allah, amechukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allahu liqa Allah, pia hapendi akutane na yeye, na ni mtu mbaya ambaye kwamba yuogopa na ana hofu na Mola wake na hana imani. Idhan hizi ni katika sifa za Allah, alhubbu min sifati llah, fallahu yuhibbu ibadahu almu'minin. Naam, Allah katika sifa za Allah na katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu huwa alhayyu alqayyum almudabbiru lishu'uni alibadi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye uhai wa kudumu wa milele, uhai usiokuwa na mwanzo wala mwisho. Tuelewe, tukisema uhai wa milele wa Allah subhanahu wa ta'ala, uhai wake Allah subhanahu wa ta'ala hauna mwanzo na hauna mwisho. Na haya katika akili zetu, akili zetu ni ndogo, saa nyingine hazifai ama hatufai kuvuka mipaka na kujiuliza maswali yasiyostahiki wala hayana jawabu wala hutoyapata jawabu lake mpaka ufe, mpaka kiama kisimame, na wala hakuna msaidizi atakayekusaidia kujibu majibu kama haya mpaka kiama kisimame. Maswala Allah subhanahu wa ta'ala ana uhai wa daima wa milele usio mwanzo na usio na mwisho. Usijiulize hauna mwanzo kivipi wala hauna mwisho kivipi. Inatosheka wewe useme nimeamini na nimekubali yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia katika nafsi yake, wakomeke hapo, kwa sababu akili yako mahdud, iko na mipaka. Iko na mipaka kivipi? Akili yako yakwambia kila kitu kina mwanzo, lakini wenyewe wanakwambia Waswahili, chenye mwanzo hakikosi mwisho. Kwa hivyo ni chenye mwanzo, na Allah subhanahu wa ta'ala hana mwanzo. Kwa hivyo yastalzimu an yakuna laisa lahu nihaya, ya kwamba kama hana mwanzo, hii ina lazimu ya kwamba na asiwe na mwisho vile vile. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, hadha kama yaliku bijalalihi wa adhamatihi subhanahu wa ta'ala, wa nahnu narda bima qada linafsihi wa hakama ala nafsihi. Allah subhanahu wa ta'ala ana mwanzo, ana mwisho, si tunaridhia, tunakubali, amanna bimana billah rabban wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabia wa bil islami dina. Idhan sisi kazi yetu niyo kwa tumeamini Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Uislamu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wake. Kwa hivyo huwa al-hayyul qayyum, ana uhai wa daima wa milele. Almudabbir, mwenye kupanga na mwenye kuendesha, lishuuni la ibadi, mambo ya waja wake. Yeye ndo mwenye kupanga mambo yote. Fama fil kauni, yote yenye kupatikana katika ulimwengu. Ma fil kauni, yote yenye kupatikana Katika ulimwengu. Famudabbiruhu Allahu subhanahu wa ta'ala yudabbiruhu wa yurattibuhu kama yasha. Allah anapangilia katika taratibu atakayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala kama vile apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo mambo yote ambayo kwamba yanaenda katika ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kupangilia na taratibu zote ndiye mwenye kuzipeleka. Vile vile Allahu fa'alu lima yurid, Allah ni mwenye kufanya kile atakacho. Wala yusalu amma yafal, na haulizwi chenye anachokifanya. Chochote akifanyacho Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi, kwa mpangilio wake, kwa taratibu zake, kwa matakwa yake. Yote haya mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala yeye haulizwi. Fa'alu lima yurid la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi anachokifanya, na yoyote mwingine atakayefanya kitu yeye ataulizwa. Kwa hivyo katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na ni fa'alu lima yurid, ni mwenye kufanya kila atakacho. Vile vile Allahu jamilun, kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allaha jamilun, hakika Allah ni mzuri, yuhibbul jamal, na anapenda uzuri. Allah yeye ni mzuri na yeye mwenyewe anapenda uzuri. Kwa hivyo kajisifu ya kwamba yeye ni mzuri na anayoyataka ni nini? Ni mazuri, matendo, uzuri wako wa nafsini, rohoni mwako, uzuri wako na watu, kuishi na watu, haya yote ni mazuri. Kwa hivyo yeye amesema ni mzuri, apenda mazuri. Kwa hivyo hataki mabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ni mzuri, apenda mazuri. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Allah subhanahu wa ta'ala sema maneno ya Mola wako ni ya ukamilifu, ya ukweli na ya ukamilifu. Kwa hivyo wama fil kauni min jamilin, vitu vyote unavyoviona katika ulimwengu vizuri, pengine wapendezewa wewe na bahari, wapendezewa na miti ambayo kwamba ina rangi ya kijani, miti mizuri, wapendezewa na kuona mandhari nzuri nzuri za kukufurahisha, ambazo kwamba mandhari kama hizi au mandhari kama haya ukiyaona wewe wafurahi, moyo wako bimaana unakuwa mkunjufu. Tambua uzuri huo, utendakazi huo wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huo uzuri wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama unavyoviona katika ulimwenguni ni vizuri, fayadullu ala jamali rabbi ta'ala, hivi vitu kama ni vizuri na vya kupendezea na vya kufurahisha, unapokuta lulu ama dhahabu ama fedha ama almasi, wakuta kitu cha meremeta cha kufurahisha, wataka kukiangalia kila wakati, cha kupendezea, cha toa rangi rangi. Kwa hivyo kama sunna utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri kama hivi, basi tambueni na mjue ya kwamba Allah mwenyewe ni mzuri kama alivyosema mimi ni mzuri zaidi na zaidi. Na ndio maana tutaona uzuri wake insha Allah siku ya Kiyama, tutamuona Allah. Allah ni mzuri subhanallah, yani uzuri wake aujua yeye mwenyewe, lakini vile ambavyo kwamba tumeelezewa ni kwamba ni uzuri usiokuwa na kifani, wala mwanadamu hawezi kufikiria wala akazingatia, kwa sababu huwezi kufananisha na uzuri wowote na huwezi kujua uzuri kama ule. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri, apenda uzuri. Allahu ya'lamu kulla shay, katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu, bimaana ya'lamu kulla shay'in sirran wa jahran. Allahu ya'lamu kulla shay'in, Allah anajua kila kitu, sirran wa jahran, siri na dhahiri. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, Bimaana amesema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, Allah hakuna kitu kinachofichika katika ardhi na katika mbingu. Kwa hivyo unapotambua Allah hakufichiki kitu kwake, kweli wewe utajificha ndani ndani wataka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye amekwambia kwake hakufichiki kitu chochote, lazima utamwogopa Allah. Maana ya kujua, tumesema kujua majina na kujua sifa kama hizi ni ziwe zitakukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ziwe utamtambua Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, na uwe utakuwa na hofu na yeye, kwa sababu ukiona mtu aniona, waonaje wewe? Mtu anapoiba kitu huangalia na hupepesa huku na huku, hataki wanadamu tu mwanadamu amuone. Sasa vipi wewe unajificha? Allah subhanahu wa ta'ala yuwakuona, na wewe haumkadiri Allah ama haumtukuzi Allah ukamwogopa. La, ukijua kwamba Allahu ya'lamu kulla shay sirran wa jahran, Allah yuwatambua na yuwajua kila kitu, siri na dhahiri, basi bila shaka utamcha Allah na utamwogopa na hutajificha ukafanya yale mabaya. Na hii ni kutambua katika sifa za Allah. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, Allah asema yeye ndiye Allah katika mbingu na ardhi. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, ajua mambo yenu ya siri na mambo yenu ya dhahiri. Kwa hivyo yote Allah subhanahu wa ta'ala yuayajua hayo. Allah subhanahu wa ta'ala qaribun min ibadi, Allah vile vile ako karibu na waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala ako karibu na waja wake, hayuko mbali. Na ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala sema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, waja wangu ewe Mtume, kama watakuuliza kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, niko karibu na wao, siko mbali na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu naitikia mwito wa yoyote yule ambaye kwamba ataniita, atakayeniomba, mimi nitamwitikia mwito wake, kwa sababu nasikia niko karibu. Na amethibitisha ila kwamba Allah ako karibu na waja wake. Kwa hivyo qaribun min ibadihi fahuwa qaribun minna biilmihi, Allah ako karibu na sisi kwa ilmu yake. Qaribun liman daahu, ako karibu kwa yule mwenye kumwomba. Qaribun, Allah subhanahu wa ta'ala ako karibu liman taba alayhi, kwa yule atakayetubia kwake, Allah anamuitikia mwito wake na toba yake. Qaribun liman taqarraba alayhi, yuko karibu kwa yule atakayejikurubisha naye, kwake yeye atakayejikurubisha na kitu chochote, ukafanya khairi kwa kujikurubisha kwa Allah, Allah ako karibu na wewe. Idhan qurbatullahi subhanahu wa ta'ala li ibadihi qaribun ya'rifu hala ibadihi, ako karibu, anajua, anatambua hali za waja wake. Mja wangu fulani ako kwenye shida, mja wangu fulani ako kwenye mateso, mja wangu fulani ako kwenye khairi, mja wangu fulani ako kwenye furaha, mja wangu fulani sai kadha na kadha. Bimaana anajua hali hizi zote kwa waja wake. Naam, yote anajua. Mja wangu fulani bado muda kidogo aondoke ulimwenguni, mja wangu fulani bado muda kidogo apate kadha, kuna khairi namsubiria. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ako karibu na waja wake. Utakapotambua haya yote utahisi ya kwamba wewe hauko peke yake, hauko peke yako. Popote utakapokuwa uko na Allah na unakuta una msaidizi. Lakini saa nyingine sisi tunapatwa na hajal, tunapatwa na butaa na mshangao, na simanzi, ama tunapatwa na huzuni kwa sababu hakuna kunisaidia. Ni nani wa kunisaidia? Allah subhanahu wa ta'ala ako na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala qaribun, bimaana an-nufusi tatasalla biqurbati ilayhi, Nufusi bimaana nafsi zetu zinajiliwaza kwa kuwa karibu na Allah. Unapojua uko karibu na Allah huogopi wala huna hofu ya kwamba Allah atakunusuru hata kama uko katika kwenye shida, wajua Allah yuko pamoja na mimi. Kwa hivyo nafsi inatulia. Allahu yujibu da'wata ad-da'i, Allah anajibu maombi ya mja atakapomuomba, sawa ni wakati wa shida, sawa ni wakati wa raha. Allah sema amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Je, ni nani yule mwingine asiyekuwa Allah ambaye kwamba anamjibu huyu mja wakati amepatwa na matatizo, wakati uko kwenye shida? Na ni nani mwingine asiyekuwa Allah? Istifhamu al-inkar, ya kwamba hakuna isipokuwa ni yeye. Ni nani mwingine? Yujibu al-mutarra, anayemjibu yule ambaye kwamba yuko kwenye shida. Idha daahu, atakapoomba. Wayakshifu suu, akamwondolea matatizo. Jawabu ni kwamba laisa hunaka ahadun illa Allah, hakuna mwingine isipokuwa Allah. Allahu nuru, katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni nuru. Amethibitisha nuru ni mwangaza jameni, kinyume cha mwangaza ni giza. Allah ni nuru, sifa nzuri kabisa. Na kujua kwamba nuru ni sifa nzuri, hakuna mmoja katika sisi isipokuwa yuataka nuru. Kila mmoja ataka nuru, mwangaza. Mchana ataka mwangaza, usiku ataka mwangaza. Angalia wakati hakuna stima, wakati umeme umeenda, watu wanavyopata shida. Yani hana furaha, watu wanateseka. Mwenye tochi haya mwilike tochi, ambaye hana apapase papase, atembee sehemu ya giza, mateso, shida. Yani sisi ni wahitaji wa nuru, na Allah amesifu. Tumesema Allah yeye ni mzuri, sifa zake Allah zote ni zile nzuri za ukamilifu. Yoyote ataka nuru, na sisi kufanya ibada tunataka nuru siku ya Kiyama, mwangaza. Siku ya Kiyama kuna giza kali, tunahitaji nuru. Mahali palipo na giza wahitaji nuru. Mahali palipo na matatizo, sawa ni nuru ya ilmu, sawa ni nuru mwangaza ambao kwamba ni mwangaza huu ambao kwamba tuuone. Sisi ni wahitaji wa mwangaza sana, macho yetu ni macho dhaifu, hayaoni mahali pa giza. Na Allah amejisifu na bimana sifa kama yasema mimi ni nuru, Allahu nuru samawati wal ard, asema mimi ni nuru ya mbinguni na ardhini. Allahu akbar. Kwa hivyo ni katika sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru, basi ni nuru kwa waja wake. Waja wake wahitaji nuru kama hii, na nuru kama hii ambao kwamba pia waumini wamepewa, wamefunguliwa ufunguzi kama huu, wakawa waumini, wakawa watu wema. Vile vile Allahu hakimun, Allah ni hakimu. Qala ta'ala alaysa Allahu biahkamil hakimin, je, Allah siye mbora wa hukumu kuliko wengine wote wenye hukumu zozote? Jawabu ni kwamba naam au bala, ndivyo hivyo, Allah ndo mbora wa mahakimu wote, yeye ndo aadali fi hukmihi, katika hukumu yake ya uadilifu haina mfano wake. Mwingine za kuhukumu lakini akadhulumu kidogo, akapendelea kidogo, akakosea kidogo, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala huwa ahkamul hakimin, yeye ndo ambaye kwamba ni mbora wa wahukumu au mahakimu wote. Alladhi yudabbiru al-umura bima yuridu, mwenye kupanga mambo kama atakavyo, wa kama yambaghi lijalalihi, na kama inavyopaswa kwa utukufu wake. Wakadhalika wadaa ash-shara'a lihikmatin, Allah kwa hikma yake na yeye ni hakimu, hikma yake ameweka hizi sheria kwa hikma. Fasharaihu kulluha hikmatun, sheria za Allah zote zina hikma ndani yake. Kwa hivyo hakimu bima yulhimu bihi ibadahu ma fihi manfaatun, Allah ni hakimu kwa yale ambayo kwamba anawapa ilhamu waja wake, anawafungulia waja wake, anawajuza waja wake ya kwamba yako na manufaa mambo haya ndani yake.
ama kuna kheri ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala ni hakim, hakimun la yadhlimu ahadan. Allah ni hakim, ni mwadilifu, hamdhulumu mja yoyote. Fahuwa adilun fi awamirihi wa nawahihi, Allah ni mwadilifu katika maamrisho yake na makatazo yake. Kwa hivyo Allah anafanya mambo kwa hikma. Allahu vile vile maliku kulli shay, Allahu ni mmiliki wa kila kitu. Qala taala, amesema Allah mtukufu, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, Allah ni mmiliki wa vilivyomo mbinguni na ardhini, vyote ni vyake. Wa qala taala, ya ibadi alladhi, ya ibadi, akasema katika hadithi, bimaana hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, laiti wa kwanza wenu kutoka Adam aumbwe alayhi salam, wa akhirakum, na yule atakayezaliwa mwisho kabisa siku ya kiyama, ingiapo kiyama, yani mtu wa mwisho kabisa kuzaliwa na wa kwanza kuumbwa na wa mwisho kuumbwa vile vile. Lau anna awwalakum wa akhirakum, wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na wanadamu wenu wote na majini wenu wote, qamu ala sa'idin wahidin, wangesimama katika uwanja mmoja, kisha wote wakaomba masala, kila mtu akaomba maombi yake anayotaka kwa Allah kuomba. Allah asema fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kila aloniomba nimpatie kila alichokiomba. Ma nakasa dhalika min mulki shay'an, hakuna hicho ambacho kwamba nitampa hata niwe nimempa, nimemilikisha kila kitu katika kila mtu nimemilikisha kama vilivyomo katika ardhini, vyote viwe vyake. Asema hakuna kitu kinachopunguza kitu katika ufalme wangu. Allah tumesema ni Malik, bimaana itlaqan, ni mfalme wa ambaye kwamba hana mipaka ufalme wake. Asema hayo hayapunguzi chochote katika ufalme wangu, ila kama isipokuwa ni kama vile idha udkhila almikhyatu fil bahr, ni kama sindano iingizwe katika bahari kisha itolewe, ikitoka na kile kijitone kimoja, imepunguza nini katika maji ya bahari? Hakuna chochote, hata licha sindano. Wewe ukaenda na mitungi yako kajaza maji ya bahari, ukasema nataka nikaushe bahari leo, hakuna kitu umefanya. Sasa sindano itakuwa imefanya nini? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, huo ni ufalme wake. Allahu yuti almulka man yasha, Allah anampa kisha ufalme vile vile wa nisbi, bimaana Allah anamtawaza na anampatia pia ufalme. Kuna wafalme ulimwenguni, lakini ufalme wao uko chini ya ufalme wa Allah. Bimaana Allahu yuti almulka man yasha, anampa falme atakaye. Qala ta'ala, mesema Allah mtukufu, qul illahumma malikal mulk, sema ya Allah, wewe ndiwe mfalme wa wafalme. Tuti almulka man tasha, wampa mfalme mtakaye. Watanziul mulka mimman tasha, na ufalme wako wautoa kwa yule mtakaye. Kwa hivyo Allah anampatia wafalme mtakaye, na akitaka anauchukua kwa yule mtakaye, kuonyesha kwamba hawa wafalme wengine ni wafalme wa nisbi, hawafananishi na Allah kamwe, sababu Allah akitaka kumtoa katika ufalme anamtoa. Kwa hivyo haya yote ni kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu kwa sifa zake na majina yake, na wengine si wakamilifu, kama mfalme huyu ambaye kwamba Allah anasema nampokonya, nampatia ufalme na anaweza nikampokonya nikitaka na utoa ufalme kutoka kwake. Kwa hivyo hana ukamilifu, ama Allah ufalme wake wa kikamilifu. Allahu Al-Quddus, Allah ni mtukufu. Qala ta'ala, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus as-salam. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ewe Muhammad, sema huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme al-Quddus mtukufu, assalamu wa amani, mfalme mwenye amani. Katika majina ya Allah salam, bimaana mwenye amani ama wa amani. Allah ni wa amani, bimaana kwake ni amani tupu Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwa wale wenye kumwasi. Allahu huwa alhaq, Allah subhanahu wa ta'ala ni haki. Qala ta'ala, amesema ala dhalika, amesema Hiyo ni kwa sababu bi anna Allaha huwa alhaq, ya kwamba Allah ndiye haki. Wa anna ma yad'una min dunihi albatil, na yale ambao kwamba wanawaomba wasiokuwa Allah hao sio haki, hao wa batil. Allah ni haki na vingine visivyokuwa yeye vya batil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na ya kwamba Allah ndo ambaye kwamba ni wa juu, yuko juu kuliko kila kitu, na yeye ni mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah fawqa kulli shay, bimaana Allah yuko juu ya kila kitu, bimaana anatawala kila kitu, ni mmiliki wa kila kitu, na ni mweza juu ya kila kitu. Kwa hivyo vile vile Allahu kathirul afu wal maghfira liibadihi, Allah ni mwingi wa msamaha kwa waja wake. Qala ta'ala wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, asema mimi ni mwingi sana wa kusamehe kwa yule atakayetubia na akatenda akaamini kwamba Allah yupo, akaamini siku ya Kiyama malipo yapo, akatenda matendo mazuri kisha akaongoka, mtu huyu mimi namsamehe. Wallahu yaqbalu taubata an ibadihi. Qala ta'ala, Allah anakubali tauba ya waja wake. Qala subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, Allah ndiye mwenye kukubali toba ya waja wake. Wa yafu anis sayiat, na yuwasamehe madhambi yote yale. Allahu huwa alwahid, Allah ni mmoja peke yake, fi dhatihi subhanahu wa ta'ala, katika dhati yake, wa fi kulli shay'in, na katika kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mmoja. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, rabbus samawati wal ard, Allah ndio muumba, ndiye Mola wa mbingu na ardhi. Rabbus samawati wal ard, Allah ndiye muumba na ndiye Mola wa mbingu na ardhi, yeye peke yake. Fa'budu wastabir liibadati, mwabudu na ubaki katika ibada yake. Ukiona mwabudu hal ta'lamu lahu samia, je, kuna mwingine ushamsikia mwingine ana jina ambalo kwamba lafanana na jina la Allah? Ushawahi kumsikia mtu kama huyu? Jawabu ni kwamba hakuna. Allahu huwa samad, Allah vile vile ni samad. As-samad ni mwenye kutegemewa. Yusmadu ala kulli shay, yusmadu ilayhi alayhi ala kulli shay. Allahu yu'tamadu ala kulli shay. Bimaana watu wanamtegemea Allah katika kila kitu. Yeye ni samad, mwenye kutegemewa. Kul huwa Allahu ahad, sema Allah ni moja, Allahu samad, Allah mwenye kutegemewa. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile waqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu al-izzata, Allah vile vile ni dhul quwwati al-matin, Allah ni mwenye nguvu, nguvu ambazo kwamba ni za ukweli na za uhakika, nguvu zisizokuwa na shaka. Allah sema dhul quwwati al-matin, mimi ndimi mwenye nguvu za kikweli kweli, nguvu za imara kabisa. Asema wallahu azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu na ni hakimu. Dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu za kweli kweli. Man kana yuridu al-izzata, mwenye kutaka nguvu, falillahi al-izzatu jamia, nguvu zote ziko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, Allah ndo mwenye nguvu na mtume wake na waumini pia. Allah amempa mtume wake na waumini nguvu za nisbi, ya kwamba wao pia ni wenye nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia nguvu, lakini nguvu hizo zatoka kwake, lakini zake zake za kidhati. Vile vile Allahu huwa raziq, Allah ndo mwenye kuruzuku. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ardhi isipokuwa kiko riziki yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala wa ka'ayyin min dabbatin, Allah sema wa ka'ayyin min dabbatin fil ardi la again dabbatin la tahmilu rizqaha, ni viumbe wangapi ambao kwamba hawawezi kumiliki riziki yao, hawawezi kujimudu. Viumbe kama hivi haviwezi kujimudu katika riziki, Lakini Allah sema la tahmilu rizqaha, viumbe kama hivi haviwezi kujimudu katika riziki zao, kujitafutia. Allah sema Allahu yarzukuha, Allah anaviruzuku viumbe kama hivi ambavyo kwamba ni dhaifu. Wa iyyakum, na nyinyi pia Allah anawaruzuku. Sio kwamba ati Allah amechanganya na nyinyi msione kwamba mna nguvu, twaweza kujitafutia, twaweza kwenda mbio. Allah sema na viruzuku vile vidhaifu na nyinyi pia msione mna nguvu ama mnapata kwa bimaana bidii yenu na juhudi yenu na ujuaji wenu. Mimi nawaruzuku. Waweza enda mbio na usipate chochote. Kwa hivyo Allahu yarzukuha wa iyyakum, Allah anaviruzuku viumbe kama hivi na nyinyi. Wa huwa samiul alim, na Allah ni mwenye kusikia na mwenye ilmu. Waqala taala, akasema Allah, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, Allah anamkunjulia riziki yoyote amtakaye na anamnyima pia vile vile yule amtakaye. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika Allah kwa waja wake ana habari, ni mjuzi, ana ilmu, basira, ni mwenye kuona, atambua, anajua na yuwaona vile vile. Habari zote anazo na bado kuona yuwaona. Ushahidi mara mbili, ilmu pamoja na kuona. Idhan vile vile tunapata kwamba katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu latifun, Allah ni mpole kwa waja wake. Qala ta'ala, inna rabbi latifun lima yasha, hakika Allah ni mpole kwa yale ayatakayo. Wa qala ta'ala, Allahu latifun biibadi, Allah ni mpole sana kwa waja wake, bimaana kuwa mpole wapenda waja wake, awahurumia kama tulivyotanguliza. Kwa hivyo jamani, tunapojua Allah ni latif, ni mpole kwa waja wake, wewe umeambiwa Allah ni mpole kwako wewe, kwa nini usimnyenyekea Allah na wewe ukuonyesha udhalilifu wako na unyonge wako kwa Allah? Yeye kama ni mpole anakuhurumia, kwa nini mimi na wewe tusijihurumie? Na kujihurumia kwetu sisi ni kwamba tumtii na tumsikize na tufate aliyotuamrisha na tukatazike na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Idhan latifun biibadi, Allah katika sifa zake ni lutfu, ya kwamba Allah ni mpole kwa waja wake subhanahu wa ta'ala. Allahu alqadir ala kulli shay, Allah ni mweza juu ya kila kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah ni mweza juu ya kila jambo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah vile vile ni mweza juu ya kila kitu. Hakuna kitu kinachomshinda ambacho kwamba hakiwezi. Mwanadamu kuna vitu anaviweza na kuna vitu haviwezi, kwa sababu nguvu zake na uwezo wake ni wa mipaka, ama uwezo na nguvu za Allah si za mipaka. Jameni, tukitambua haya, wallahi tutamtambua Allah ni nani, tutamtambua Allah ni nani. Allahu huwal kafi, Allah ni mwenye kutosheleza. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, alaysa Allahu bikafin abda, je, hivi Allah siye mwenye kumtosheleza mja wake? Jawabu bala, na Allahu bimaana kafin liabdihi, Allah anamtosheleza mja wake kwa kile atakacho yeye mwenyewe. Mja ajitoshelezi kwa sababu uhai wake, maisha yake yaendeshwa, hayaendeshi yeye mwenyewe, lakini Allah amtosheleza mja wake. Allah anamtosheleza mja wake. Vile vile Allahu huwa dhahir, Allah ni dhahir, ni wawazi, ni haki iliyo wazi Allah. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, wanatambua ya kwamba Allah ndiye haki na ndiye aliye wazi. Allah sio kufichika, ako wazi vipi? Hii miti mnayoiona na viumbe mnavyoviona vya nani? Ni vya Allah. Kwa hivyo kuwa hivi viumbe vyapatikana ni kwamba mwenyewe yupo. Kwa hivyo yuko wazi, jua na mwezi, mbingu na ardhi, nyota, mawingu, bahari, haya yote ni kuonyesha kwamba mwenyewe yuko wazi, yupo, inajulikana waziwazi, hafichiki. Huwa al-awwal wal-akhir wad-dhahiru wal-batin, Allah ni wa mwanzo na wa mwisho, na ndiye aliye wazi ni wa wazi, na aliyefichika kwa wazi tumetaja kwa alama zake hizi ambazo kwamba twaziona, viumbe vyake ambavyo kwamba twaviona ni uwazi. Walbatin, Na Allah amefichika, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Allah haonekani kwa macho ulimwenguni. Naam, na Allah yeye anawaona waja wake, lakini tutamuona panapo na majaliwa inshallah siku ya Kiyama. Kwa hivyo sio kwamba adhahiru kwamba dhahiru fikiria kwamba utamuona Allah subhanahu wa ta'ala, la hasha wakalla. Allah haonekani katika ulimwengu. Naam, lakini inshallah tutamuona siku ya Kiyama. Lakini hapa tuthibitisha kwamba ndiyo dhahir na ndio batin. Naam. Allahu huwa alwarith, Allah ni mwenye kurithi. Kala taala, amesema Allah mtukufu, wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun. Allah asema sisi ndo tunahuisha na tunafisha na sisi ndo wenye kurithi. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea wa qawluhu inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un, sisi ndo ambao kwamba tutarithi ardhi na vilivyomo ndani yake. Allah sema vyote vitakuwa chini yetu, chini ya Allah. Wa ilaina yurjaun, na hao waja wetu wote na viumbe vyetu vyote, viumbe vya Allah vitarudi kwake. Annahu baqin wahdahu ba'da al-khalqi jami'an, ya kwamba Allah ni warith, ni mwenye kurithi. Kivipi? Yeye ndiye mwenye kubaki peke yake baada ya viumbe vyote kufariki na kuondoka katika ulimwengu, Allah atabaki peke yake. Vile vile Allahu samiun basirun, Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Qala ta'ala wa huwa samiul basir, Allah yeye ndio mwenye sami, mwenye kusikia na mwenye kuona. Allahu shakurun, vile vile Allah ni mwenye kushukuru. Katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala shakurun, mwenye kushukuru. Qala ta'ala inna rabbana laghafurun shakurun, hakika Mola wetu laghafurun, ni mwingi wa maghfira, mwingi wa kusamehe sana, shakurun, mwenye kushukuru sana. Wallahu, na akasema vile vile wallahu shakurun halim, Allah ni mwenye kushukuru vile vile na ni mpole. Kwa hivyo Allah anashukuru matendo ya waja wake hata kama ni kidogo. Ukatenda matendo kidogo ambayo kwamba ni mazuri, matendo kama yale Allah anayashukuru na atakulipa malipo mazuri na makubwa mno. Allahu huwa al-azim, Allah ndiye mkubwa. Qala ta'ala fasabbih bismi rabbikal azim, litukuze jina la Mola wako ambaye kwamba ndiye mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala afaa kutukuzwa. Waqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala vile vile wa huwa al-aliyyul azim. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala asema mimi ndo wa juu tena ambaye kwamba ni mkubwa wa juu, ambaye kwamba ni mkubwa juu ya kila kitu na vile vile ni mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-muti wal-mani, Allah ndiye mwenye kupeana na Allah ndiye mwenye kuzuia. Mwenye kupeana akitaka anampatia mja wake, fallahu al-muti wa huwa al-mani. Kwa hivyo ukiona umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala shukuru, na ukiona vile vile umekosa pia ujue ni Allah subhanahu wa ta'ala ndo ambaye kwamba imeenda kwa mpangilio wa mambo yale yameenda kwa mpangilio wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikima yake. Kwa hivyo silaumu. Haya, hizi ni baadhi ya sifa za Allah na majina ya Allah na mengi na zaidi na zaidi. Ndugu zanguni, mwisho tunasema tukijua mambo haya yote Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hali ya Allah ni hii, kuwa ako karibu na sisi, anajua ako karibu na sisi, atambua siri zetu, dhahiri yetu, anatupenda, anatuhurumia, ako karibu nasi, anatusikiliza, anaturuzuku, anaona hali zetu zote. Mambo haya yote tukijua, jameni, mwisho tunasema tunamshukuru Allah kwa sababu ana upendo, tena upendo huu haswa ni waumini kama tulivyoelezea, japo watu wote, lakini waumini haswa. Wallahi tunafaa tumshukuru Allah sisi waumini, na kiwa tunatambua hali hizi ambazo kama tumezitaja, basi tunafaa kushukuru na kufurahi. Wallahi kufikia hapa katika halka yetu hii, inshallah tutatia takhtimu au tutahitimia hapa, tutafungia hapa. Allah atuonyeshe njia ya sawa na iliyo nzuri. Subhanakallahumma wa bihamdika.